Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Kumbuka hapo baadaye utakuwa unapata mahojiano ya wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo, wanaharakati ambao walikamatwa huko nchini Uganda na kuzuiliwa kwa takriban kuzuiliwa kwa siku 38 na kuachiliwa baadaye na kuja hapa Nairobi. Kumbuka wamefanywa mahojiano papa hapa KTN. Taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea katika mahojiano papa hapa KTN. Kumbuka baada ya kuzuiliwa na kupokelewa huko Busia, walisafirishwa hadi hapa jijini Nairobi. Kumbuka baada pia kufika hapa Nairobi leo hiyo amefanya kikao cha kwanza kabisa na wanahabari, lakini pia KTN imepata fursa kipekee kabisa kufanya mahojiano haya ambayo atakuja hapa hapa KTN. Na kwa maelezo zaidi basi mwanahabari wetu Dennis Aseto atakuwa anaungana nasi katika mahojiano hayo ambayo ameyafanya papa hapa KTN na wanaharakati hao wawili Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Na mkumbuka mahojiano hayo pia baada ya kuyapata hapa hapa KTN, pia utayapata baadaye katika taarifa zetu zijazo, na maanisha kwamba saa 3 lakini pia saa 1. Haya ni mahojiano ambayo yamefanywa papa hapa KTN muda mchache uliopita. Tunaendelea kuiandaa, bila shaka utayapata moja kwa moja papa hapa katika runinga yetu. Kumbuka hiki ni kikao cha kwanza kabisa mtazamaji, baada ya kuachiliwa ambapo wamefanya mahojiano haya. Nilivyokuarifu ni kwamba hata licha ya kwamba walidai kwamba kutekwa nyara huko Uganda, mamlaka ama maafisa wa polisi walikana taarifa hiyo, lakini baadaye wakaja wakathibitisha baada ya kuachiliwa na kuwasilishwa nchini mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia Jumamosi, ambapo walipokelewa kule Busia katika mpaka wa Kenya na Uganda. Tusonge mbele. Naam, polisi kaunti ya Nandi wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha mwanamume mmoja aliyefariki baada ya kudaiwa kushiriki katika shindano